Mtazamaji, kama ilivyo ada katika Ridhio tunakuwa na wageni kutoka maeneo mbalimbali, na usiku huu tunaelekea kule mkoani Geita. Tunajiunga na James Lerombo ambaye atazungumza na mhandisi Isaac Mgeni, meneja ufundi GEUWASA, ambayo ni mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Geita. Tumekuwa tukipata taarifa nyingi kutoka huko Geita, hususan sekta ya madini, lakini leo tuangazie katika maji na maonesho ambayo yanaendelea huko. Kwako James Lerombo.
Studio zetu za Mikocheni Dar es Salaam. Bado tupo Geita katika maonyesho ya tano ya teknolojia ya madini. Jumamosi ndio itakuwa hitimisho ya maonyesho hayo, lakini bado wadau wamejitokeza hapa kuonyesha bidhaa na huduma zao. Na hapa niko katika banda la mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Geita, GEUWASA. Nao wamefika hapa. Kiongozi, habari za leo? Kwa kwanza na jina lako?
Salama, kwa majina naitwa Engineer Isaac Joseph Mgeni. Ni meneja ufundi wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira mjini Geita.
Mko katika maonyesho ya teknolojia ya madini.
Ndio.
Maji, madini, kuna uhusiano gani hapo?
Kuna uhusiano mkubwa kati ya maji na madini, kwa kuwa wanaofahamu namna dhahabu ambavyo inachakatwa mpaka kuja kupatikana dhahabu kama dhahabu, lazima ipitie process mbalimbali ambazo ndani yake zinahusisha maji. Kwa hiyo maji ni mtaji mkubwa sana katika kupata dhahabu.
Mnafanya nini hasa nyie GEUWASA katika Geita hii?
Sisi katika Geita hii kazi yetu kubwa ni kusambaza maji. Tunasambaza maji kwa wateja wa aina mbalimbali. Kuna wateja wa majumbani, kuna viwanda, kuna vituo vya kuchenjulia dhahabu maarufu kama erosion, pamoja na migodi midogo midogo. Kwa sasa bado hatujawa na uwezo wa kuwasambazia maji mgodi wa dhahabu ambao ni mkubwa, mgodi wa dhahabu wa Geita.
Okay. Nimeona kuna bidhaa mbalimbali mnazionyesha hapa. Sijui ni vifaa vya kazi, sijui ni bidhaa, utanielewesha kidogo kwa sababu ndio sekta yako hii. Ni yapi mnayafanya hasa kwa kuangalia vitu hivi tunavyoona mbele yetu?
Hiki tulichokionyesha ni modo inayoelezea mradi wetu mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria, ambao mradi huu ni miongoni mwa miradi ya miji 28. Geita mjini tumebahatika kupata bilioni 124 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo hii ni modo ikionyesha chanzo cha maji ambacho ni Ziwa Victoria. Sehemu inayofuata ni mtambo wa kutibu maji ambao utatibu lita milioni 46 kwa siku. Hili ni tenki ambalo litajengwa hapa mjini Geita. Kuna sehemu inaitwa Geita Hill ambayo ni sehemu yenye mwinuko mkubwa. Tenki hili litakaa pale, tenki la lita milioni 5, na hii ni sample ya mlima ambao utalibeba hilo tenki ambao una mwinuko mkubwa wa kuweza kusambaza maeneo yote karibu yote ya mji wa Geita na Geita vijijini. Kwa hiyo mradi huu, modo hii inaeleza kama unavyoona mabomba makubwa ikionyesha sample ya mradi wetu mkubwa ambao utatekelezwa, na tayari mkandarasi yupo site ameweza kuujenga. Manufaa ya mradi huu utawezesha upatikanaji wa maji kwa mji wa Geita kwa asilimia zaidi ya 100, lakini pia utatuwezesha kusupply hata mgodi mkubwa wa Geita ambao pia nao wana uhaba wa maji kwa sasa tunavyoongea. Kwa hiyo kupitia maji haya pia mgodi utanufaika na migodi midogo midogo yote pamoja na erosion ambazo zinazunguka mji wa Geita. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana kwa mji wa Geita kupitia mradi huu mkubwa wa maji.
Kongole sana kwa serikali kwa jitihada hizi. Kwa sasa hivi mnahudumia wateja kwa kiasi gani hasa? Upatikanaji wa maji ni kwa kiwango gani?
Kwa sasa hivi upatikanaji wa maji kwa mji wa Geita ni asilimia 75. Watu wanapata maji kupitia visima vya pampu ya mkono, wengine wanapata kupitia mitandao ambayo imewekwa na GEUWASA kupitia chanzo kikubwa cha maji cha bwawa la Nyankanga, lakini pia na visima virefu ambavyo pia vinaendeshwa na mamlaka maji safi na usafi wa mazingira mjini Geita.
Nashukuru sana na hongera kwa maonyesho mazuri. Banda linavutia pia.
Ya, banda linavutia. Tunawakaribisha wakazi wote wanaopita pita katika maonyesho ya teknolojia ya madini kupita eneo hili kuona, kuuliza, kutoa maoni na mapendekezo kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika mji wetu wa Geita.
Flora Mwano, kwa leo niishie hapa. Hayo tu ndo ambayo tumekuandalia leo kutoka hapa Geita. Maonyesho bado yapo na sisi TBC pia bado tuko hapa. Mimi nirudishe matangazo haya studio.